Hii ni Nyegezi Corner imepoa, lakini kila Jumapili waga inachangamka kwa sababu Drop Bars iko hapo ku make sure kabisa kwamba watu ambao wanapatikana mitaa hii ya Rock City, Mwanza Mwanza, Nyegezi Corner bungeni wanaenjoy utamaduni wa hip hop. Leo ni Jumapili kama ambavyo unafahamu, kila Jumapili Drop Bars kitaa ipo mtaani ku make sure kabisa kwamba inaibua vipaji ama ma MCs ambao wanaweza kuchana, ma MCs ambao wanaweza kucheza na content vizuri na ku make sure wanatoa burudani kwa jamii lakini pia elimu. This is Drop Bars Kitaa, na kama ambavyo unaona mguu wangu unaelekea kwenye kilinge, shazi la kutosha kabisa. Yes, kama ambavyo unaona maandalizi kwenye Drop Bars Kitaa bado yanaendelea kwa wingi na MCs ni kibao. Set ni kidogo zinaendelea ku make sure kabisa kwamba washikaji wakija kufanya wanafanya kweli. It's all about hip hop culture baby, au sio? Yeah. Niko street kama unavyoona, vibe la washikaji la kutosha, au sio? Tupige nao story tuweza kuona wao kitu ambacho kinafanyika hapa kila Jumapili ndani ya Drop Bars, wana kiongelea vipi? Tuzungumze na washikaji wepe bana. Bro, mambo vipi?
Shwari ni aje se?
Kama kaa
Safi safi babu.
unaifikiriaje hii kitu ambao unaiona hapa mbele yako?
Ah, hichi kitu kikubwa sana, kitu kikubwa sana kwa watu wa Nyegezi, lakini pia ni kitu kikubwa sana kwa watu wa Mwanza Mwanza. Ya, unajua ni lazima tudumishe hip hop au sio? Kwa hiyo vibe la Drop Bars kitaa hapa natufanya tujumuike kama vijana kufanya mambo mazuri, watu waonyeshe talent zao, mwisho wa siku tuendelee kusonga mbele.
Unaona kipi kutoka kwa MCs ambao wanahusika kwenye Drop Bars kila Jumapili? Una kitu ambacho gani ambacho umejifunza kutoka kwao?
Ya, kitu kikubwa ni kwamba naona improvement inakuwepo. Wapo ambao wanajua sana, lakini pia wapo wanaojitafuta. Wote inawapa platform wote waweze kupambana kufika pale wanapopataka. Of course.
It's all about Drop Bars kitaa, Drop Bars.
Drop Bars kitaa.
Of course bado Mnyamwezi naendelea ku make stories na wanangu hapa bana. Bro, mambo vipi? Kama kao.
Ni mwiba.
Vibe unalionaje mzee siku ya leo?
Yaani vibe kama unavyoliona ni hivyo yani. Yani mimi kila JP hamna kupelea, si unaelewa?
Kitu gani ambacho kinakuvutia zaidi kwenye jukwaa hili la Drop Bars kitaa?
Hii Gosbaz kitaa hii hapa vijana tunaona talent waliokuwa nayo, si unajua wanapata support kupitia hii hapa Kilinge. Umeona? Kuna watu watawaona kutoka sehemu moja au sehemu nyingine wanachukuliwa hivyo wanajipatia maisha yao. Usiona kama MC Mende anavyo flow, si unaelewa? Lazima mtu akimuona atafika sehemu moja ama nyingine. Ukimuona Yankila naye alianza hivi hivi ila haiko mbali, si unaelewa?
Kwa cha msingi unashauri vipi MC ambao wako kanda ya Ziwa mitaa fulani vya Mwanza Mwanza, wafu wako na talent za kufanya? Una kipi cha kuweza kuambia ili uweze kusogea pande hizi ili uweze kukuza vipaji vyao kwa kubwa kabisa?
Mimi nawashauri nini wasogee Gobaz kitaa hapa Nyegezi Corner, umeona? Hapa ndo chimbuko la mistari. Kuna mistari sumu. Yaani hapa ni mwiba, tunaelewa? Yaani wasogee hapa ni Gobaz kitaa.
Hii ni Drop Bars.
Drop Bars kitaa.
Bana, kama kawa bado tunazidi ku make stories na mmoja kati ya watu ambao wako hapa ku represent hip to hip hop culture. Bwana bro, mambo vipi?
Safi sana kwa feeling.
How you feeling? Kinyamwezi.
Nyamwezi.
Of course kitu ambacho kinafanyika hapa kila Jumapili na hii ni Drop Bars Kitaa. Una kipi ambacho umejifunza kutoka hapa?
Da mwanangu, nimejifunza kujituma sana mjomba. Yaani kwa hichi kitu, yani kwa vijana wengi wajitolee kufanya vitu ili kusudi watoke kwenye mambo mabovu mabovu haya sometime da sio vizuri. Ndo kama hivyo mjomba wangu.
Of course MCs ambao wako wanajitokeza kila Jumapili hapa. Movement yao unaona vipi?
Ah, iko vizuri sana mwanangu. Mimi namkubali sana mtu wangu B Balance. Na uhakika sana atawakilisha vizuri tu hapa mjomba. Naamini utamuona hapa kati.
Drop Bars.
Uhakika sana mjomba.
Of course hii ni Drop Bars kitaa, au sio? Niko na wanangu wavuja jasho. You see ladies and gentlemen, tunavaa machata tu. Eh bana bro, mambo vipi?
Bana, heshima sheria Mungu ni
Kama kawa. Drop Bars kila siku nahusika kila Jumapili, unaelewa?
mimi yani ndo leo mara ya kwanza, si unajua, kwa sababu mimi si ni mwenyewe ni mtu wa tamaduni za hip hop. Kwa hiyo nilikuwa sijatokea kutokana na hali ya afya, nilikuwa naumwa na nini, lakini si unajua lazima tuhusike. Kwa hiyo nimeona ndugu zangu, utamaduni unaendelea, ni jambo zuri sana yani.
Una kipi cha kuweza kuambia pia washikaji ambao wanapenda hip hop ambao hawajapata gap ya kusogea pande hizi?
Bana, waje kwa wingi, maana hip hop si maisha, au hip hop si darasa. Waje tu kwa wingi yani, si unajua.
Hii inaitwa Drop Bars Kitaa. Drop Bars.
Yeah, Drop Bars Kitaa.
Oh yeah, niko na my G La Familia Kacha Basto, moja kati ya washikaji ambao ni misingi sana, washikaji ambao wanaamini sana katika hip hop. Eh bwana Blue, mambo vipi?
Kama kawa inakuwaje?
Kama tamaduni,
Bana, mchaka mchaka man.
kila Jumapili saa 9 lazima tuwe hapo, si ndio?
Nafurahi sana kuwepo hapa kwa sababu ni eneo ambao nikifika najisikia vizuri kabisa, najisikia hip hop sana.
Of course ni kila Jumapili show kama hii kubwa ya hip hop na hapa Mwanza na zote umeweza kuhudhuria. Ni kitu gani hasa ambacho kimekuvutia wewe kama moja kati ya watu ambao wanapenda hip hop kuendelea kuwa wanakuja kila mara ndani ya Drop Bars Kitaa?
Cha kwanza kabisa kilichonivutia hapa ni ma MC ambao wanakuwepo hapa. Wana vitu fulani hivi ambao vinakushawishi hata wewe mwenyewe lazima ufike tu kila Jumapili hapa. Ndio kitu kikubwa cha msingi ambacho kinanivutia pia mi kila siku kuwa nakuja hapa.
Kwa performance ya MCs kadri siku na ambavyo zinavyozidi kwenda unaona vipi?
Naona zinazidi kukua, ma MC wanazidi kuwa wabunifu, wanakuja na vitu vipya, wanakuwa hip hop, hip hop sana.
Kwa tuseme Mwanza ni hip hop na hip hop ni Mwanza, au sio?
Balaa sana mani, nakubali.
That's my boy Kacha Basto all the way kutoka Nyegezi. Nyegezi Bungeni, au sio? And this is how we do. Bado na make stories na washikaji ambao wako pande hizi. Bwana, mambo vipi? Oh, kama kaa. Drop Bars. Drop Bars. Bwana, niko na moja kati ya washikaji pia, watu wa misingi, watu ambao wanafanya hip hop. Tupige naye story. Of course Drop Bars kila Jumapili iko hapa kuanzia mida fulani vya saa 9. Wewe ni moja kati ya watu ambao unaendelea kuhudhuria na unafanya hip hop, si ndio? Una kipi cha kuweza kuzungumza kuhusiana na maendeleo ya Drop Bars?
Mimi nachoshukuru ni kwamba maendeleo yako vizuri, kwa sababu siku kadri zinavyoenda tunazidi kupata ma MC wengi wazuri zaidi. Ma MC wapo ni wakali, alafu vile vile tunapata muda wa kukutana vijana wenzetu kitaa hapa kuzungumza mambo kadhaa ambayo yanapatikana mtaani, lakini bila hip hop hapa tusingekutana na bila hiki kilinge kuwepo hapa, haya yote yasingefanikisha. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kuwepo wa kilinge hiki.
Kwa binafsi performance ya wasanii ambao kila wiki wanahusika pande hizi, wageni na wenyeji, performance yao unaona vipi?
Watu kila siku unajua ukilapo hapa siku ya kwanza, siku ya pili ukashushwa, labda lazima uende ukapige mazoezi ili siku ukija unakuja huko fiti zaidi. Kwa hiyo naona kadri siku zinavyoenda ma MC ujuzi unaongezeka, unakuwa mwingi.
Au sio? And of course it's all about Drop Bars Kitaa and this is how we do. Niko na moja kati ya watu ambao tupige nao story tu. Huyu ni moja kati ya MCs ambao kwa mara ya kwanza wiki iliyoisha aliweza kushiriki katika kilinge hiki na of course alikuwa mshindi wa pili. Bwana, mambo vipi?
Kama kawa se uhakika.
Uko bomba? Umejiandaaje siku ya leo?
Niko fresh, niko full kama kawaida. Ni kikubwa tumekuja kupambana na changamoto kwa sababu unapokutana na MCs wengine unazidi kupata challenges. Kwa tumekuja ku fight hizo challenge, ila tuko fresh.
Of course kama leo muonekano wako kidogo umeubadilisha hivi. Kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi na leo umechapa zako chata fulani hivi la darasa kuntu, au sio? Kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi ukiwa ukabadilisha muonekano wako?
Kwa sababu hapa unakuwa katika hadhira. Kwa hiyo msanii kama msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo msanii unatakiwa kuwa sometime na appearance fulani ambayo different. Hii ni hip hop.
Au sio?
Kwa moja kati ya nguzo na yenyewe hata appearance pia ni nguzo mojawapo kati ya hip hop, kati ya nguzo za hip hop.
Siku hii ya leo wewe unaona wewe utakuwa MC ambaye utakuwa mshindi au wewe nafasi yako leo unaona vipi? Wiki iliyopita ulikuwa nafasi ya pili, wiki hii vipi? Umefanya mazoezi ya kutosha, maandalizi ya kutosha, una kipi cha kuzungumza?
Tuko na mengi, tuko na mazoezi tumefanya ya kuzidi. Kwa hiyo tuko fresh. Ushindi ni lazima kwa sababu kila mmoja anaamini katika ushindi. Ila asiye kubali kushindwa pia sio mshindani. So unajua ile kwenye moja na mbili
Okay, hii ni Drop Bars.
Kitaa.
Of course huyu ni mmoja kati ya MCs ambao wanafanya poa sana. Niko na maboy My G Sato Sangara MC, moja kati ya talent ambazo zinapatikana Barak City, Mwanza Mwanza, and of course Kilinge ndio kitu ambacho anakifanya. Eh bana, mambo vipi?
Safi kama kawa.
Kama kea. Anaitwa nani?
Mzono wa Mabato Sangara
Sato. Eh bana, fresh sana.
fresh.
Umefanya sound check kidogo hapo, umechangamsha changamsha vibe, umeona vipi?
Vibe safi tu.
Na wiki iliyopita ulifanya poa sana na audience ilikupokea. Siku ya leo umejipanga vipi ku make sure status yako na maintain, lakini pia unakuwa kwa kubwa kuliko wiki iliyoisha?
Siku ya leo nimejipanga tu vizuri freestyle kuwarusha mashabiki zangu hapa Kilingeni ili mambo yaendelee kuendelea.
Na of course MCs ni wengi zaidi siku hii ya leo, ongezeko ni kubwa sana. Na katika challenge ambapo muda wa freestyle ukifika, wewe hasa umejiandaa vipi kwenye kipengele hicho cha freestyle battle?
Freestyle battle mimi nimejipanga, niko fresh tu yani, ukifika muda wa freestyle utaona vitu utakavyoonyesha.
Oh yeah.
Yeah.
This is Drop Bars Kitaa. Na of course bado tuko na machizi. I got my boy Ton Swags on this one. Bwana, mambo vipi?
Kama kaa.
Nimependa sana kitu ambacho kwa unakifanya kabla show haijaanza.
Oh, kwenye testing mic.
Test mic.
Ah, unyama.
Kama leo umekamia sana hivi.
Hamna, sijakamia.
Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na Drop Bars Kitaa, kilingi ambacho kiko Mwanza na of course kiko hapa kwa ajili ya kuinua artist kama nyinyi, unakizungumza vipi?
Mi napenda cha kwanza hichi kilinge ni kitu kizuri, kimeletwa kwa ajili ya kusapoti vitu na kuonesha vitu vyetu vipya vikali. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba wana Mwanza wote waweze kujiongea kinapopatikana, kwa sababu kinapatikana Nyegezi Kona. Ukifika tu hapa siku ya Jumapili kuanzia saa 9 hadi saa 12 fresh. Yaani mimi cha kuambia wana Mwanza ndo hicho, yani tujiongee, tuone idea, tuone talent, inakuwa ni fresh.
Of course kwa umejiandaa vipi kwenye battle, lakini pia katika punchlines zile,
Leo mimi nilikuwa sijafikiria sana bado, lakini mimi nimekuja kufanya kitu kizuri, tuko nimejiandaa kufanya kitu kizuri siku ya leo.
au sio? Yeah. It's all about Drop Bars,
Drop Bars Kitaa.
au sio? Yes, bado niko na MCs, moja kati ya watu ambao wana happen sana pande hizi ku make sure tunapiga nao story tuweze kufahamu pia siku ya leo, siku ya Drop Bars Kitaa, tunafanya kitu gani? Eh bwana bro, mambo vipi?
Kama kawa, mambo vipi?
Uko fresh?
Niko fresh sana.
Katika sound check hapo nimeona umefanya kitu kizuri sana, eh?
Ndio, vitu vizuri vipo aisa, vitu vizuri vipo kama
Umeflow sana pale, umepita sana.
kutisha tunatisha kama wanavyojua vipaji vipo kitaa, ndo kama hivi kama VOT Media. Kwanza tupende kushukuru sana VOT Media inanyanyua vipaji yani, ndo tumeanza sasa hivi yani. Kwa hiyo vipaji vipo na vitazidi kuonekana yani.
Of course hii ni mara yako ya ngapi kuja hapa?
Hii ni mara yangu ya kwanza.
Umejiandaa vipi round yako ya kwanza na umeonyesha kitu kacho, na umeweza kuonyesha kitu ambacho uko nacho? Una kipi cha kuzungumza kwa sababu hapa MCs wakali ni wengi. Kwa upande wako umejiandaa vipi ku make sure una represent sehemu ambayo unatoka?
Mi kwanza na represent Nyakato National, au sio? Na kingine vitu ninavyo vizuri pia na hao ma MC wenzangu pia wakija, mi najua tutatisha. Kikubwa ni kutengeneza kitu kimoja yani. Kwa hiyo michano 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 iendelee. VOT Media moto unawaka kama hivi yani.
Kwa battle uko tayari pia?
Bato bato no bato mi so kubato.
Okay. This is Drop Bars Kitaa. Kama ambavyo unaona washikaji ni wengi sana pande hizi. Na ni kuhusu utamaduni wa hip hop, hip hop movement, hip hop for culture. Na of course hao ni washikaji na tunaendelea kupiga nao story tu. Yes, this is Drop Bars Kitaa kama ambavyo unaona shazi la watu ni la kutosha kabisa, na of course wako hapa ku make sure kabisa kwamba utamaduni wa hip hop unaendelea na vipaji ambavyo vinapatikana hapa Mwanza vinakuwa kwa ukubwa. This is Drop Bars Kitaa, VOT Media, tumechangamka. And of course usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia kuweza kushare video tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinaruka kila siku, au sio?
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.